Uhali gani mtazamaji, karibu sana katika kipindi chetu cha Kumekucha, kipindi ambacho kama kawaida kinakuwa na sehemu mbili. Sehemu ya kwanza udondozi wa magazeti, sehemu yetu ya pili ikiwa ni mahojiano. Mimi ni Jacqueline Slim katika meza ya magazeti. Tayari mwenzangu Juma yuko pale kutujuza kilichojiri katika kurasa mbalimbali za magazeti. Juma, habari ya asubuhi.
Habari za asubuhi nzuri tu Jackie.
Naona una nakala kadhaa hapo za magazeti.
Nakala kadhaa za magazeti hapa, lakini hizi nakala zinanoga zaidi kwenye michezo na burudani.
Leo ni leo.
Leo ni leo, asemaye kesho ni mwongo.
Karibu tuhabarishe.
Asante sana. Habari za asubuhi mtazamaji wa ITV popote pale ulipo, karibu kwenye kipindi cha Kumekucha, udondozi wa magazeti siku hii ya leo, sehemu yetu ya kwanza ambapo tunapata fursa ya kuweza kutazama kurasa mbalimbali za magazeti ambayo wamepata nafasi kuja hapa Mikocheni jijini Dar es Salaam, na sisi tunapata fursa kuweza kusomea hayo magazeti. Naanza na gazeti la Mwananchi siku ya leo ya Jumamosi. Kumbuka kipindi hiki pia kinakwenda mbashara kupitia mtandao wetu wa kijamii ya Facebook na YouTube kwa anwani ITV Tanzania. Mwananchi ukurasa wake wa mwanzo au wa mbele ambao linanadi gazeti hii siku ya leo inasema polisi wamchunguza DED aliyetenguliwa, atuhumiwa kufanya ngono na mtumishi wa ndani mwenye umri chini ya miaka 18. Jeshi la polisi laeleza msingi wa tuhuma. Rais Dr. Samia Suluhu Hassan atengua uteuzi wake usiku wa manane akiwa nchini Uturuki. Aprili 18, tarehe ambayo uteuzi wa mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Mafia umetenguliwa na Rais Samia Suluhu Hassan bila kutaja sababu za uamuzi huo. Habari kwa ukurasa wa 3 kwa kina kabisa. Waitara Mpina waivaa TAKUKURU kwa nini? Gazeti hili lina majibu yake. Gazeti hili ukurasa wake wa 4. Kifuta machozi aliyekufa akiokoa wanafunzi ni balaa tupu kwa Arusha. Gazeti hili ukurasa wake wa 4 wapata habari hiyo kwa kina. Warioba tuwatazame yanayogusa wananchi kwa usawa wa pande zote. Ni masuala ya muungano. Habari kwa ukurasa wa 10 gazeti hili la Mwananchi ukurasa wake wa mbele siku ya leo kama zinavyoonekana hapa mtazamaji, habari hizo kwa kina. Gazeti la Habari Leo, habari kubwa inasema Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ainadi Tanzania nchini Uturuki. Mikataba 6 yasainiwa itagusa elimu, uchumi. Rais Erdogan atoa pole kwa mafuriko, vifo vya wanafunzi. Habari kwa ukurasa wa pili gazeti hili la Habari Leo. Habari nyingine kubwa inasema Warioba ataka muungano wa wananchi, asema uliopo ni imara hautogawanyika. Msama mbaroni kwa tuhuma za utapeli wa viwanja, habari kwa ukurasa wa 3. Lakini Majaliwa ataka CAG apewe uhuru zaidi wa kufanya shughuli zake, habari kwa ukurasa wa 19. Bodi ya mikopo nchini Tanzania yaongeza wigo wa mikopo, habari kwa ukurasa wa 3. Safari ya meli ya Mtwara Komoro yazinduliwa rasmi. Rais Samia atuma pole kwa Rais Ruto wa Kenya kifo cha mkuu wa majeshi, habari kwa ukurasa wa 5. Na habari picha hapa inaonyesha Rais Dr. Samia Suluhu Hassan akiwa na mwenyeji wake Rais wa Uturuki Recep Tayyip Erdogan wakishuhudia utiaji wa saini wa makubaliano ya ushirikiano katika nyanja ya elimu juu ya baina ya nchi hizo mbili. Katikati ni waziri wa mambo ya nchi za nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki Mheshimiwa January Makamba, naye akishuhudia utiaji huo wa saini, naye akishiriki pia Mheshimiwa Makamba. Gazeti hili la Habari Leo ukurasa wake wa mbele. Gazeti la Uhuru habari kubwa inasema kwamba Rais Samia aanika fursa za uwekezaji nchini Tanzania akiwa Uturuki. Awakaribisha wafanyabiashara wawekezaji kutoka Uturuki kuwekeza katika sekta mbalimbali. Aitaja Tanzania kuwa ni fursa lukuki ikiwemo madini ya kimkakati, bandari, miundombinu rafiki kwa wafanyabiashara hapa nchini. Dr. Mpango awafunda vijana kuhusu muungano, habari kwa ukurasa wa 3. Dr. Nchimbi awacharukia viongozi madalali ndani ya Chama cha Mapinduzi CCM, habari kwa ukurasa wa 3. Rais Dr. Samia apongezwa kutunukiwa PhD, lakini waziri mkuu aipa maagizo mazito Wizara ya Nishati kuhusiana na nishati ya umeme hapa nchini. Dr. Mwigulu ataja mafanikio lukuki ya Tanzania katika malengo ya milenia, yani MCC. Habari picha panaonyesha Rais Dr. Samia Suluhu Hassan na wawekezaji wa Uturuki wakimsikiliza wakati anazungumza nao katika jukwaa la wafanyabiashara wa Tanzania na Uturuki katika mji wa Istanbul nchini Uturuki siku ya jana. Gazeti la Uhuru ukurasa wake wa mbele. Gazeti la Daily News habari kubwa nasema hapa ni kati ya Tanzania na Uturuki, masuala ya uwekezaji katika swala la biashara. Kwa nini shilingi trilioni 2.5 Tanzania imedhamiria kuzipata kutoka nchini Uturuki? Ni habari hiyo imeulizwa kwa mfumo wa swali kuhusiana na swala zima la ukuaji wa biashara baina ya Uturuki na Tanzania. Lakini Warioba ametaka wananchi pia vile vile washirikishwe zaidi na katika swala zima la muungano na uwaunganishe pia zaidi wananchi, amezungumza waziri mkuu mstaafu. Habari nyingine kubwa anasema makamu wa rais ametaka vijana waufahamu vizuri na kuelewa muungano uliopo ambao ni una historia ndefu na kubwa katika nchi za Tanzania, lakini barani Afrika na nje ya bara la Afrika. Ni masuala ya muungano. Waziri mkuu makamu wa rais Dr. Philip Mpango amezungumzia hapo. Gazeti hili la Daily News kurasa wake wa mbele kama linavyoonekana hapa, habari picha hapa inamuonyesha Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan akizungumza na wafanyabiashara na wawekezaji huko nchini Uturuki katika jukwaa la wafanyabiashara. Habari kwa uzuri kabisa hapa inaonekana hapa. Tuangalie magazeti haya katika zile kurasa mbalimbali za michezo na burudani siku ya leo, mtazamaji wa ITV Super Brand Afrika Mashariki. Kabla sijafanya hivyo, nipate maji ya uhakika ya Kilimanjaro, maji mazuri, maji laini, maji yenye ladha murua kabisa. Ili nikusomee vizuri habari za michezo na burudani kwa sababu leo ndio leo. Asemaye kesho basi yeye ni muongo. Mwananchi michezo na burudani, habari kubwa anasema kwamba Yanga Simba mechi ya kibingwa kwa Mkapa. Mechi hiyo itachezwa majira ya saa 11 kamili kwa saa za ukanda Afrika Mashariki. Na kuna habari mbalimbali hapa zinaonyesha wachezaji wa Simba na wa Yanga wakiwa katika shughuli mbalimbali za mazoezi katika viwanja vya mazoezi. Naona Yanga wako hapa, naona Simba wako hapa anafanya mazoezi kujiandaa na dabi leo jioni katika uwanja wa kwa Mkapa, ni Kariakoo dabi, wanasema wataalamu wenyewe wa soka. Gazeti la Mwananchi ukurasa wake wa michezo na burudani. Gazeti la Habari Leo michezo, Simba kisasi, Yanga ubingwa. Changalawe amdunda tena Misri. Arsenal Liverpool michuano mikali EPL. Gazeti la Habari Leo michezo na burudani. Gazeti la Uhuru michezo na burudani, Yanga Simba ni mechi ya kisasi. Kumekucha ligi ya Muungano, lakini pambano la Yanga Simba utamu upo hapa. Habari kwa ukurasa wa 12. Asha Boko aipa ushindi Yanga Sport Club. Habari kwa ukurasa wa 21 gazeti la Uhuru siku ya leo. Yanga Simba za muibua mtu mmoja anaitwa Mona Lisa. Haya. Man City Chelsea kazi ipo. Man City Chelsea kazi ipo. Haya. Gazeti la Uhuru michezo na burudani. Tuangalie sasa gazeti la Mwanaspoti lenyewe linaandika habari mbalimbali za michezo na burudani kwa kina. Habari kubwa gazeti hili siku hii ya leo Mwanaspoti, dabi ya Kariakoo ni dabi ya Aziz Ki na Chama. Rekodi za Jumamosi zaibeba Yanga, Gamondi atamba. Macho yote kwa Ayubu Simba mzuka mwingi. Kuna takwimu mbalimbali hapa zimetolewa, takwimu mbalimbali zimetolewa. Je, hizi takwimu zitazungumza? Maanake takwimu nazo zinazungumza kulingana na muda. Kuna takwimu hapa imeandikwa kuhusiana na Yanga. Inasema 39 ni mechi alizoshinda Yanga katika dabi za ligi kuu ya bara Tanzania tangu mwaka 1965 akipoteza 32 huku michezo 40 ikiishia sare. Hiyo ni kwa upande wa Yanga. Kwa upande wa Simba takwimu zinasema 47 miaka iliyopita tangu Abdalla King Kibadeni Mputa alipofunga hat-trick wakati Simba ikiiua Yanga kwa goli 6-0, ilikuwa ni mwaka 1977. Ukiangalia hapa upande wa kushoto unaona kikosi cha Yanga na kocha wake Gamondi hapa. Yeye atatumia mfumo wa 4-4-2-3-1. Ukiangalia hapa kulia unaona kikosi cha Simba, Benchika ndio kocha wake. Yeye atatumia mfumo wa 4-2-3-1. Hizo ni wanasema ni formation za uwanjani siku ya leo. Leo Jumamosi kwa Mkapa saa 11 kwa saa za ukanda Afrika Mashariki ndio dabi hiyo itaanza kuchezwa. Marefari pia wametajwa hapa. Hii ni dabi ya 4. Haya, leo Jumamosi nusu finali Man City na Chelsea. Mechi hiyo itachezwa majira saa 1:15 usiku kwa saa za ukanda Afrika Mashariki, miongoni mwa mechi kali kweli kweli ambayo wewe mwana michezo haupaswi kuikosa. Ukimaliza Simba na Yanga unakwenda basi huko Uingereza. Arsenal ngojeni. Arsenal ngojeni. Kuna mtu amezungumza hapa amemwambia nyie Arsenal ngojeni kwanza. Ngojeni tutayamaliza baadaye. Gazeti la Mwanaspoti ndivyo nahitimisha nalo katika udondozi wa magazeti siku hii ya leo, likiwa na takwimu nyingine nyingi. Ukijipatia nakala yako gazeti la Mwanaspoti kama Mwanaspoti utafaidika kwa mengi. Maanake hapa kuna wachezaji wengine wametajwa kwenye vikosi hivi vya Simba na Yanga ambao watacheza siku ya leo. Sitaki nikutajie, ukipata nakala yako hii utawafahamu vizuri. Mimi naacha kuwataja hao wachezaji walioko katika vikosi hivi vya mwanzo leo ili upate nakala uweze kuwasoma na kina nani hao.
Wataanza katika awamu ya kwanza. Yanga kuna mtu mmoja anaitwa Pacome yuko kwenye kikosi hapa. Pata nakala utamjua. Gazeti la Mwanaspoti, mtazamaji wa ITV, kama inavyoonekana ukurasa wake wa mbele hapa ni dabi ya Kariakoo siku ya leo, ni wanasema ni dabi ya Ziki, ni dabi ya Chama. Lakini katika habari za kimataifa, Arsenal wanaambiwa ngojeni kwanza, wanaambiwa subiri kwanza. Gazeti hili la Mwanaspoti katika anga za kimataifa. Mtazamaji wa ITV Super Brand Afrika Mashariki, hao ndio waliojiri katika kurasa mbalimbali za magazeti ambao wamepata nafasi kuja katika meza yetu ya utangazaji siku hii ya leo hapa Mikocheni jijini Dar es Salaam. Kwa leo sisi tumepata fursa kuweza kudondoa kwa uchache, unapata fursa kujipatia nakala yako na kusoma habari hizi vizuri kwa nyumbani unapumzika. Leo ikiwa ni siku ya Jumamosi, ukisubiria saa 11 kamili ifike upate kushuhudia dabi ya Kariakoo. Ndio mchezo mkubwa nchini Tanzania ya kufurahisha watani wa jadi ya Simba na Yanga. Dakika 90 zitazungumza Jacqueline Slam. Furaha.
Mtoto hatumwi dukani.
Hatume dukani leo. Maanake rekodi zimetolewa hapa, tutaona mengi yamezungumzwa. Yanazungumzwa mengi, lakini dakika 90 pale uwanjani zinaamua nani mshindi kati ya Simba au Yanga ligi kuu ya soka Tanzania bara.
Zitasema ama na ni kisasi hiki. Mara ya mwisho Simba walilazwa 5-0.
5 bila. Ilikuwa 5-1.
Ilikuwa ni 5-1. Sasa wana kibarua kwamba je, watazilipa
Au
au wataongezewa zingine? Kuna nimepita kwenye kijiwe kimoja cha pikipiki wanasema wana mpango wa kuchanga wanunue generator, ikitokea vyovyote umeme umekatika wasikose kutizama,
Mimi kikubwa tu leo namuomba Mwenyezi Mungu atusaidie, sio umeme, mvua kidogo isimame ili tukajazane pale uwanjani Simba na Yanga, tutoe hamasa zaidi kwa wachezaji wetu, mashabiki wa Simba, mashabiki wa Yanga.
umeme usikatike, mvua
Unajua hamasa pia ni sehemu pia vile vile ya kumfanya mchezaji apate munkari ya kucheza vizuri.
ya kucheza vizuri. Mimi nafikiri tukutane pale.
Ndio. Asante sana.
Nakushukuru sana.
Nitakuwepo pale 9 kamili niko pale.
Utaniwekea siti.
Haya.
Tukutane sehemu ya pili.
Asante sana.
Asante sana Juma. Mtazamaji wa ITV mwenzangu Juma hitimisha hivyo dondozi wa magazeti. Tarejea tena hapa punde kwa ajili ya mahojiano. Tafadhali usiondoke.